Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele. Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amewasuta vikali viongozi wa upinzani na wakosoaji wake wa uongozi wake, akiahidi kumaliza siasa za ukabila nchini na kuunganisha jamii za Kenya. Rais Ruto alizungumza haya akikagua mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Limuru kwenye kaunti ya Kiambu. Vera Mora na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine tena, ishara ya kuwa kampeni na siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 zimeng'oa nanga nchini zimejitokeza leo. Katika hafla ya Rais William Ruto mjini Limuru, kaunti ya Kiambu, Rais alichukua fursa hiyo kuwalenga wakosoaji wa uongozi wake ambao kwa muda sasa wameapa kumfanya rais wa muhula mmoja.
Mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya.
Tunataka siasa za utengamano, umoja na maendeleo. Nikisema harambee, mnasema nini? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, wewe kaa kidete na usiuziwe uoga na mtu yeyote.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alionekana kujawa na hamaki kwa viongozi wa upinzani ambao mara kwa mara wamekosoa miradi ya serikali yake ya nyumba za bei nafuu na kutishia kutupilia mbali wapo watachukua uongozi.
Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Huyo ni mtu ako na maono, huyo ni mtu ako na mpango, huyo ni mtu ako na akili. Huyo ni mjinga, si mjinga? Ni mpumbavu ama si mpumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja bwana.
Vilevile Rais Ruto ameapa kuunganisha taifa la Kenya kwa kumaliza ukabila.
They cannot stop us from transforming our nation. Wanasema ya kwamba hakuna kazi inaendelea Kenya, lakini mimi nataka nimjue ya kwamba tutasimama kidete, na nyinyi vijana mkimaliza kujenga hii, mimi niwapangia ingine, muanze kujenga ingine hapo.
Vera Mora, KTN.
Naam, tusalie katika siasa mtazamaji. Wanasiasa wanaoegemea mirengo ya chama cha UDA na ODM.